Katika siku hii nitaenda kufundisha ni jinsi gani unaweza kutumia Photoshop kutoa background ya picha. Mfano picha ipo kwenye background moja, unataka uipeleke kwenye background nyingine, au mazingira fulani kuyapeleka kwenye mazingira tofauti. Kwanza kabisa hapa cha kufanya, nitaenda kwenye file, kisha enda file na kubonyeza open. Hapa naenda kufungua picha ambayo nitaenda kuitumia katika ile background. Picha ambayo nitaenda kuitumia background kwa siku ya leo ni picha hii hapa. Nitaiselect picha, baada hapo nitabonyeza open. Baada ya kuwa picha yangu imefunguka, nitaiselect hapa hapo unapoona hapa. Alafu nitaidrag. Kisha drag nitaiweka hapa, itakuwa imefit kwenye screen yetu hapa. Sasa hii picha ukiangalia inakuwa na nywele za huyu dada zina kitimtimu, kwamba ukisema utumie tools fulani kwa ajili ya kutolea background itakuletea ngumu. Mfano kama brush tool. Ukitumia brush tool hapa itakupa changamoto kwa sababu hizi nywele ukiangalia zina kama timtimu fulani hivi. Tool. Kwa hiyo mimi nitatumia quick selection tools, nitaiselect. Baada ya hapo nitakuja kwenye picha yangu hapa, nitaangalia size ya brush ya selection tool, nitaipunguza kidogo iwe kwenye 34. Baada ya hapo nabonyeza okay. Vitu vingine nitaacha, nitakuwa na add. Kwa hapo cha kufanya kabisa hapa, nitaenda kwenye kwanza kabisa kabla sijaendelea nita unlock picha yangu. Itakuwa free layer. Una control plus au command plus kama tumia Mac. Kwa wanaotumia PC zenye mfumo wa Windows unabonyeza control plus. Kama ukiona picha ina zoom kidogo. Baada hapo nitaanza kuselect kuanzia kichwani huku. Nitaiselect picha yangu, ila brush imekuwa kubwa kidogo, kuipunguza brush, lakini hakikisha caps lock iko off, isiwe on. Ikiwa on haitofanya kazi. Kwa hiyo unahakikisha caps lock iko off, alafu unabonyeza left key bracket key kwenye keyboard yako. Mfano hivi inapungua kama unavyoona. Kwa hiyo nitaendelea kufanya selection ya hiyo sehemu ambazo nataka ni cut nitoe kwenye background mpaka hapo. Selection tools, nitamselect huyu mdada vizuri, nitamselect hivyo, takuja mpaka huku. Selection vizuri kabisa. Lakini kwenye maeneo ambayo yamezidi, labda imepita nje ya picha ambayo unataka ukate, hapo utabonyeza Alt keys kwenye keyboard yako, Alt, alafu utaanza ku minus. Mfano utabonyeza Alt, ukibonyeza Alt unaona kabisa hii imebadilika imekuwa minus. Kwa hiyo unakuja ku minus haya maeneo ambayo yamezidi, kwa na minus hivi. Baada hapo tena naangalia sehemu ipi imezidi, hapa ilizidi, nabonyeza Alt kwenye keyboard, unaanza kubonyeza minus, Alt na minus, unaona hivi inarudi. Hapa bado kuna nywele hizo utazichukulia baadaye. Kuna kingine hapa, bonyeza Alt, napunguza brush kidogo, bonyeza Alt na minus, Alt na minus hivi. Naona imefanya selection vizuri kama ninavyotaka. Add layer mask kwenye picha yangu kama unavyoona. Uki add layer mask inakata automatic background yenyewe. Sasa hapa cha kufanya, nataka ni review baadhi ya sehemu kama kwenye nywele huku, nataka nifanye review nizionyeshe nywele vizuri, zionekane vizuri ambapo nimezikata. Baada ya cha kufanya, click hapa kwenye layer mask. Kisha double click kwenye layer mask, naenda kwenye mask edge. Naenda kwenye mask edge, nitafungua layer huku. Kisha fungua, nitaifanya hivi. Hii nitaisogeza. Baada ya kuifunga hiyo, kwa sababu nitakuwa naitumia hapa. Nita select check smart radius kidogo, nitaongeza. Baada ya kuongeza, ukiona kama nywele huku zinakuwa zinaonekana zile brush kwenye nywele sasa, huko ambapo nataka nionyeshe baadhi ya nywele zilizofutika, mfano kama hapa. Kwa hivyo tena naongeza kidogo, Hivyo kama hivyo. Baada ya hapo na bonyeza smooth, naweka iwe smooth kidogo, phase kidogo na contrast inabaki kama ilivyo. Baada ya output, kwenye output setting hapa nitaiweka kama itabaki kama layer mask hivi hivi. Baada hapo nabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, ukiangalia picha yetu tayari kwa ajili ya kweli. New tabonyeza hapa, nitaenda kwenye photo. Baada ya kwenye photo nitaenda kwenye pia kaliname, mfano unaweza kurename chochote, unaweza kaandika kama Aisha. Aisha, document yako ikaandikwa kama Aisha, kubonyeza okay, nafungua. Kisha fungua, hii ndio document ambayo tutaenda kuplace picha. Kwa hiyo hapa nitaenda kufungua sasa picha ya background ambayo nataka ni place hapa. Nitaenda kwenye file, open. Nikisha open, naangalia ile picha ya background ambayo nataka niitumie kumweka huyu dada huyu. Picha yenyewe ni hii hapa ya uyoga. Nitabonyeza open. Itafungua. Hii picha ikishafunguka, nita select move to, alafu nitaichukua hii picha, nitaimove, nitaiweka kwenye hii background yangu ambayo nimeitengeneza, hii image background, alafu hii sitaitumia tena, nitaifuta. Kwa hiyo nitaiweka hapa, nitaiweka hapa, nitai minus ili nione vizuri, alafu nitataka kui transform, kuisawazisha ikae sawa na background. Nitabonyeza Control T, hapo nitakuwa nimemove transform tool. Sasa nataka ni move hii picha upande huko au huko ili sasa isipoteze ubora wake. Kufanya hivyo unabonyeza shift. Ukishabonyeza shift unakuja hapo. Ukishaona hii arrow imekuwa double arrow zimekuwa hivi, una zoom out. Huku tena unaweza kai zoom out hivi, kaitengeneza vizuri, kaiposition kama utakavyoamua wewe kuiposition hivi. Baada hapo utabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, nitabonyeza control plus kuizoom imesha fit hapa. Sasa nataka nimplace yule dada akae hapa chini ya huyu yoga. Cha kufanya nitafungua ile picha ambayo nimeshaitoa background ambayo ndio hii hapa, na yenyewe nitaimove. Nitaimove, nitakuja kuiweka kwenye layer Aisha hapa. Nitaimove, nitaileta hapa, nitaiachia hii hapa. Kisha imove hapa, na yenyewe nitapunguza picha yangu, nitabonyeza control minus kuipunguza, then nitabonyeza control T ni transform hii picha. Ukiangalia imeselect ile ya dada. Kwa hapa nitakuwa napunguza ile ya dada. Mfano hivi napunguza. Usisahau kubonyeza shift wakati unafanya transform tools kwenye Photoshop kuanzia CS6 mpaka Photoshop 2018. Lazima ubonyeze shift wakati unafanya transform tool ili picha isiweze kupoteza ubora wake. Kwa baada ya hapo nitaendelea kuitransform mpaka nihakikishe ameenea chini ya huyu yoga hapa. Nitabonyeza transform tools. Baada hapo nitabonyeza okay au enter. Nita control plus kuizoom in. Kama unavyoona huyu dada anaonekana tayari kabisa yuko kwenye uyoga hapa, chini ya uyoga. Lakini hapa kuna vitu nataka hii hapa, utaiselect ile ya mask, kisha brush tool ni kubwa, nitaipunguza. Nitamaliza left bracket T, nitapungua brush kidogo, nitaanza kuipaint hapa. Huku kama nimeselect back kwa sababu nikipaint hapa itapaint nyuma ya hii picha ambayo itakuwa ni uyoga, sehemu ya uyoga. Kwa hiyo nitaipaint hapa ionekane kama alikanyaga kweli, isionekane kwamba ni picha iliyotengenezwa. Baada hapo nitabonyeza control 0 kuiweka kwenye fit, kuifit kwenye screen na kubonyeza control 0. Control O maana yake tume control open. Baada hapo picha hapo iko tayari. Sasa hii picha labda nataka niitengenezee, niongezee mwanga kidogo, kwa mfano hii hapa ya uyoga. Nitaenda kwenye filter. Baada ya kwenda kwenye filter, naenda kwenye camera raw filter. Panel ya raw filter. Hapa ni vitu ambavyo unaweza ukavifanyia kazi kwenye hii camera raw filter. Color profile as shoot kama ilivyopigwa. Kwa hapo unaweza kuwa na slide hizi, unaangalia color gani unataka uiweke kwenye picha yako. Kwa nikiongeza hapa kidogo, kiongezea hapa greenish kidogo, exposure no, labda nipunguzie highlights, punguzie highlights kidogo, alafu labda niongeze na saturation kidogo.
Bonyeza okay. Ukiona picha yetu imebadilika. Kwa hiyo picha ya dada tayari ishaibadilisha kwenye background ambayo ilikuwepo mwanzo mpaka kwenye background ya sasa. Baada ya hapo sasa kuna kingine kitu nataka nifanye. Ninachotaka kufanya hapa, nataka ionekane kama huyu dada alikuwa amejikinga mvua, kama kuna mvua ilikuwa inanyesha maeneo haya hapa, alafu akawa ameingia chini ya uyoga kujikinga mvua. Cha kufanya hapo, nabonyeza hapa kwenye hii picha ya dada. Baada hapo nabonyeza new layer. Baada ya kubonyeza new layer, nakuja kwenye brush tool na select brush, alafu nakuja kwenye brush tools hapa naangalia brush ambayo ni ya mvua. Hizi brush tools unaweza ukazidownload mtandaoni, unaweza ka Google ukaandika rain brush utapata, itakuletea. Hapa nataka nitumie hii hapa. Baada ya hapo no, nataka nitumie hii hapa. No. Hii hapa. Baada ya hapo nita select color ni white. Hapa nita select color kwamba nikipaint hapa ionekane color ya white, na tunajua kwamba mvua rangi yake nyeupe. Huwezi kuselect color labda black, kwamba huwezi kumaanisha kwamba inanyesha mvua nyeusi. Kwa hiyo baada ya hapo nitaiongeza kidogo. Baada ya hapo nita click. Click hivi unaonekana kama mvua kweli ilikuwa inanyesha. Baada ya hapo nita click tena na huku pembeni na huku pembeni. Lakini picha yetu inaonekana huyu mdada baadhi ya matone ya mvua yamemzuia. Cha kufanya hapa kwenye hii layer nitaongeza layer mask. Nita add layer mask. Baada ya layer mask nita select brush, nitabadilisha brush. Sito select tena brush ya mvua, nita select brush ya kawaida ambayo ni smooth hapa. Baada ya kuselect hii hapa, na opacity yake itakuwa 80, unaweza kuweka 80 mpaka 100, 181. Alafu nitaipunguza ukubwa, lakini hapa kwenye selection nita select kwamba nitaenda nataka ni paint background ya hii picha. Kwa hiyo hapa una select iwe black color, unaanza kupaint. Ukiona ukipaint hivi hapa maeneo ambapo huyu mdada alipo yale matone ya mvua yanapungua. Kisha pungua hivi, unaweza kuwa tayari umefanikisha kubadilisha ile picha kutoka kwenye background moja kuipeleka kwenye background nyingine. Lakini kumbuka wakati una paint hapa hakikisha umeselect layer mask ambayo umeiweka. Usiselect picha, ukiselect picha haito paint. Itabidi uselect layer mask ambayo umeiweka. Kwa mpaka kufikia hapa nadhani umeweza kuona ni jinsi gani unaweza kubadilisha background ya picha moja kuipeleka kwenye background ya picha nyingine. Asante kwa kuwa nasi katika siku ya leo. Pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asante, tutaonana tena wakati mwingine.